Mnamo majira ya saa 6 tulipata taarifa kwamba kuna gari imetumbukia hapa bandarini, na hatua tuliochukua tumefika eneo la tukio na kweli tumekuta imetumbukia kweli. Kwa hiyo tumefanya jitihada za makusudi na tumefanikiwa kuitoa kama mnavyoona hapo kwamba gari sasa hivi ipo juu kwa kushirikiana na kampuni ya bandari. Mpaka sasa madhara ya binadamu hakuna, isipokuwa gari yenyewe tunaona imepata athari. Kwetu sisi sasa hivi ni kuchukua ripoti za dereva pamoja na gari, tukajua namna gani tukio lenyewe limetokezea, alafu ripoti yetu tunaipeleka mbele. Tahadhari kwanza, madereva wahakikishe kwamba magari yao yamo katika fomu, kwa sababu kama unakuja sehemu kama hizi kidogo gari lako breki halina na nini, inaweza kuwa ikatokezea matatizo kama haya. Na vile vile tunatoa maana hii kwa hao wawekezaji. Wawekezaji kidogo hawakutuonesha moyo wa uzalendo, kwa sababu mashirikiano yao ni madogo. Inapotokea emergency kama hii, inakuwa wale wawekezaji watusapoti, yani kwa vifaa au kwa lolote, ili tuweze kuhami, lakini tunasikitika kwamba hawakuwa na sapoti nzuri katika kufanikisha hii.
Leo siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 majira ya saa 6:30 kuna gari ilikuwa imekaa inasubiri kwa ajili ya kupakia kwenda katika meli. Kwa bahati mbaya, wakati meli inaachia kutoka tuta moja kwenda tuta la pili, kutoka tuta la chini kwenda kupanda tuta la juu, ile gari ilikuwa inataka kwenda mbele. Baada ya kwenda mbele ikazidiwa, ikarudi nyuma na kuingia ndani ya meli na kuingia ndani ya maji. Hilo hatua ambazo tuliochukua, unajua kitu chochote ambacho kinachozama ndani ya maji inakuwa operation zake za kukitoa katika maji kukileta nchi kavu inakuwa sio operation ya kawaida, inakuwa ni operation ambayo inahitaji akili, inahitaji nguvu na inahitaji vitendea kazi. Kwa bahati nzuri tulikuwa na vitendea kazi na tulikuwa na watu ambao tunashauriana. Tumefika mpaka kwa wakati ambao tumeweza kulifanikisha swala hili na kuitoa gari kuileta juu.
Gari nzima sasa una mashine. Tunazungumzia nini? Mashine lazima ipumue. Unifahamu? Ile lazima ipumue mashine. Akipumua mashine safi kabisa. Wapeni vitu basi waipangie gari kwanza chini japo mawe. Kwa sababu.